Yes, bana, ni E-News ya EastAfricaTV. Inaweza kawa labda ni pressure ya mashabiki ya maswali mengi, yani kwa nini Ben Pol alimweka Monalisa kwenye video yake ya Ntala Nawe, si ndio?
Yeah. Yes, nitala nawe.
Mpaka kupelekea Ben Pol kuifuta au kuipoteza kidogo hii video kwenye akaunti yake ya YouTube. So far video hii haionekani, na tulizungumza na Monalisa kuhusiana na yeye kuitwa kibibi, si ndio?
Yes, tulizungumza na Monalisa kuitwa kibibi. Unajua watu wengi walikuwa wanasema inawezekana kwani Ben Pol yani amekosa msichana mbichi wa kumweka pale kwenye video, akaona amweke Monalisa. Ila jamani, kwani Monalisa ni kibibi sana?
By the way, I want to be real with this, okay?
Hebu sema wewe. Okay.
Monalisa anafaa sana kuwa video model, video queen kutokana na ujumbe ambao upo kwenye hiyo ngoma.
Oh yeah? All right.
Umeshanielewa?
Kwa hiyo
So, ndio maana pakawa na maswali kama hayo ya kuna watoto wengi wadogo wadogo ambao labda wangependeza kwenye hiyo video, lakini ukisikiliza content ya huo wimbo utagundua kwamba ilikuwa inafaa kuwa na mwanamke kama Monalisa.
Monalisa na Monalisa sio kibibi guys.
Amezungumza leo kwenye E-News.
Ndio, na so leo tu, yani muda mrefu, yani toka enzi hizo mimi sijawahi kufanya hizo vitu, lakini sio kwamba watu hawaniombi, wananiomba, lakini naangalia ni mziki gani yani wa kutokea, sio tu nitokee alafu you know, yeah.
Unataka kuniambia kwamba wasanii wengine ambao pengine bado pia wana mtazamo wa kukutumia wewe kama video vixen, milango iko wazi, sema inabidi waangalie wanakuja na content gani, sio?
Of course, ile ni kazi, mimi ni msanii. Yeah, kama nikipendezwa na wimbo, nikipendezwa na mtu mwenyewe, why not? I support. Yeah.
Sawa, Mashubwada walifika mbali kidogo. Mashubwada bwana, Mashubwada hawana dogo.
Mashubwada ndo kina nani? Ehe. Mashubwada ni nini kwanza? Ni watu wa Mbeya?
Mashubwada wako hapa hapa EastAfricaTV.
Okay, sawa.
Na wengine wametapakaa mitaani hapa.
Aha, okay.
Eti Ben Pol kaacha vijana, I mean vitoto vibichi vibichi vidogo vidogo vingine vizuri. Wamekuwa warembo wengi sana wanaochipukia. Inakuwaje kaenda kumchukua mzee kama kwenye video yake? Hizi wewe unazipokeaje?
Huwezi kukataa, kila mtu ana mtazamo wake. Hauwezi kufanya kitu kikaa yani 100% kikapokelewa tu. Yani lazima mtu atasema hivi, atasema vile, ni kitu cha kawaida. Yani kwangu mimi yani hawa hainishtushi. Umeelewa? Hainishtushi kabisa, wache waseme. Midomo wameumbiwa wao kusema. Mimi nafanya kazi yangu. Basi mzee mbaya sijui nini, ndo pokeeni hivyo hivyo, ndo Ben Pol alochagua kuwepo kwenye hiyo video. Kwa hiyo poleni, poleni sana, lakini ndo itabidi tu muiangalie video jinsi ilivyo ya mzee.
Bwana, kiasi gani cha pesa Ben Pol amekulipa?
Siwezi kusema. Lakini amenilipa, na sio kunilipa kama amenilipa, lakini ni kitu ambacho ameniomba. Sijui umeelewa, ameniomba. Yeye mwenyewe ameniambia kwamba najua thamani yako, mimi siwezi kukulipa thamani ulionayo, lakini naomba hiki kidogo, pokea. Na nikapokea kwa sababu mimi alivyoniomba, mimi I was ready to do it for free. Yeah, kusupport tu. Lakini mwisho wa siku akanipa, siwezi kusema hajanipa, alinipa. Na japo ni amesema kwamba sio kitu kikubwa, lakini kilikuwa kikubwa.
Msanii gani mwingine unatamani akuite kwenye video yake?
Siwezi kusema natamani, mimi siwezi kutamani. Yaani kama ye mtu mwenye video yake ndo atatamani kufanya kazi na mimi, lakini siwezi kusema natamani sio nini nini, hapana, siwezi kusema hivyo kwa kweli. Yeah. Labda sijui yani.
Lako la mwisho kwa Mashubwada.
Muache ushubwada.
Tuliyopitia umenivumilia,